Hii ni Wasafi News na kutoka hapa mkoani Manyara. Leo tuko katika wilaya ya Hanang' kwa ajili ya kuungana na jeshi la polisi la usalama barabarani kwa ajili ya kutoa elimu ya usalama barabarani katika kanisa lile Sabato. Lakini kikubwa ambacho wamekisii na wamekiomba kwa waumini mbalimbali na viongozi wa dini ni kutenga muda kwa ajili ya kutoa elimu usalama barabarani kwa waumini mbalimbali katika madhehebu yote na dini zote, Waislamu, Wakristo wote na pia wazee wa mila. Na kama anavyoongea hapa kamanda wa kikosi cha usalama barabarani wilaya Hanang', Volker Wila.
Mamilioni, maelfu, mamia ya Watanzania wanakufa kwa ajili ya ajali za barabarani. Tukasema sisi jeshi la polisi kazi yetu ni kulinda raia na mali zao, lakini watu wanaangamia, bado watu wanakufa, bado watu wanapuuza ishara na alama ya usalama barabarani. Tukasema peke yetu hatuwezi, tuje kwa ninyi makamanda, ninyi jeshi kubwa, ninyi waumini, ninyi wachungaji, ninyi mkatangaze habari njema kule vijijini, mkawaambie sio kila siku taarifa zinatokea, jamani, ajali imetokea. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatoa salamu za pole. Ifike sehemu naye huwa inamuuma. Imefika sasa wachungaji, kesho msiba fulani amefariki, nini ajali, mchungaji anaenda kwenye mazishi. Kesho kutwa fulani amefariki, nini ajali, mchungaji anaenda kwenye mazishi na wazee wa makanisa wanaenda. Je, hatuwezi kukaa pamoja tukaongea tukaelimishana kwamba hizi ajali za barabarani nyingi tunasababisha sisi wenyewe, afu ifike mahali tuseme kwamba Mungu amefanyaje, ameamua ajali itokee? Hapana. Naombeni nitoe rai yangu kwa viongozi wa dini wa madhehebu yote, Wakristo na Waislamu, kila siku ya ibada, iwe ni Ijumaa, iwe ni Jumamosi, iwe ni Jumapili, ni vema tukatoa elimu ya usalama barabarani kwa waumini wetu, ili sisi kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zao. Tunapiga doria za mwili, lakini doria za kiroho tunawaachia viongozi wa dini.
Lakini kwa upande wake mchungaji wa kanisa hili Mkunu Jeshi naye amesema kwamba tayari wameshaanza kuwa na mfumo huo wa kutoa elimu za usalama barabarani kwa upande wa watoto wadogo, lakini bado hawajaweka mfumo mzuri kwa upande wa waumini wote kupata elimu hiyo, lakini utaratibu huo utaanza hivi punde.
Kwa hiyo hiki mnachokieleza kanisa letu linatambua vizuri.
Amina.
Na ndio maana hao watoto katika mitaala walionayo inagusa usalama, na sio hao, na watoto wengine pia tunao kundi jingine mitaala yao pia inazungumzia usalama. Na ndio maana walipowaona wamesema kwamba ni sehemu sahihi practically mnaweza mkawaeleza vizuri. Jamani, mnasemaje kwa ajili ya hawa watumishi wa Bwana?
Amina.
Ninyi ni watumishi wa Bwana na tangia leo nawaita ninyi ni wainjilisti. Karibuni sana.
Amina.
Ya tuna mwongozo au fundisho katika ya idara ya watoto ambayo tunafundisha haya mambo ya barabarani. Wahanga wakubwa sasa hivi imegeuka si watu wazima sana, bali ni watoto. Shule za sasa hivi sio zile za zamani, wanavuka lami na barabara mahali kokote na vichocholoni, na usafiri wa moto haulengi lami tu, hata mahali ambapo inakubalika kupita kama bodaboda imepita. Kwa hiyo tumekutana na ajali nyingi kwa watoto wadogo. Sasa ninakuomba utaenda kuangalia wewe na ofisi yako kati ya kesho na kesho kutwa, tuna kambi la watoto limo ndani ya kanisa humo, ili nalo angalau mje mpate hata dakika kadhaa kwa ajili ya kuwapatia elimu hii.
Ni jukumu letu sisi ngazi ya jamii pia kujilinda wenyewe. Sisi ndio chanzo kabisa cha ulinzi katika jamii yetu, kwenye kata, kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye wilaya. Tafadhalini sana, naomba tushirikiane kwa pamoja, tuunde vikundi vidogo vidogo vitazunguka doria kushirikiana na sisi jeshi la polisi. Mkihitaji msaada wetu tutawapa. Sisi huwa tunaenda doria, lakini maeneo ni makubwa, jiografia yenyewe ya wilaya ya Hanang' ni kubwa. Sisi polisi tuko 109. Kwa hiyo pekee yetu hatuwezi.